Elewa, tulipokuzaliwa sisi ndo wazazi wetu au babu zetu hawakumjua Mungu vizuri, walikuwa na vitu vyao, wanaabudu vitu vyao, wanafanya mambo yao, wanafanya matambiko yao, wanaenda milimani, wanaomba wanachojua, wanafanya damu yao, wanatambika, wanatoa sadaka, wanafanya nini. Wamezaliwa kwenye ukoo huo huo, hujazaliwa sehemu nyingine, wamezaliwa kwenye familia hiyo hiyo. Yani trace, yani kuifuatilia ni familia isiyofanikiwa, nimo na umezaliwa momo. Usije ukazani kwamba umezaliwa familia nyingine, umekuta hakuna anayefanikiwa kwenye familia hiyo. Umekuta kuna tabia zipo zinaendelea kwenye familia na hazibadiliki. Yani ukuangalia babu alikuwa hivyo, mtoto alikuwa baba akawa hivyo, mtoto amekuwa hivyo, na wewe uko pale pale. Yani mwenendo ni ule ule. Manake yale madhabahu yanaendelea kuishi, yanaendelea kufanya kazi na yataendelea hivyo kama hakuna mtu yeyote aliyoyashughulikia. Sasa yanakuja yanasimama, unakuta sasa wewe ulikuwa vizuri, umeokoka vizuri, ukiimba pambio wanasema Mungu kwa kweli ameshuka leo, eh? Sema wepo umekuja, wepo umeshuka, wepo umeshuka kweli. Unashangaa hata kwa kushusha uwepo mfukoni hakuna kinachoingia.